Ndugu yangu, kuzeeka tujue kwamba ni jambo la kawaida, lakini pia huwa kuna dalili kadha wa kadha ambazo huwa zinajitokeza mapema mwilini ambazo sasa wengi tumekuwa tukizipuuzia. Lakini kwenye video hii basi nitakuonyesha dalili 7 muhimu unazopaswa kufahamu za mapema, na ukiziona dalili hizi basi umeenda kuzeeka. Hata kama wewe ni kijana basi unaenda kuzeeka, lazima ufuatilie tips maalum ambazo zitakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu ya WS Herbal Clinic, usiache kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tumekuwa tukizituma kila siku. Watu wamekuwa wakituuliza, dokta, utajuaje kama unakaribia kuzeeka, kama unaenda kuzeeka? Ndugu yangu, sasa hapa nitakutajieni hizo dalili, na kama utakuwa na changamoto yote ya kiafya basi JW Herbal Clinic tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Lakini pia mwishoni tutakupa tips za kufuata ili kuweza kuondoa hizo dalili. Wapo watu wengine unakuta mtu ana miaka 30 ila kama vile ana miaka 70, na kuna mtu unakuta ana miaka 70 ila kama ana miaka 30. Kitu hapa kilichopo ni lifestyle yako, maisha yako wewe yakoje? Ukijiendekeza tu ndugu yangu itakuwa vibaya. Dalili namba 1 kabisa inaonyesha kwamba wewe uzee unakuita ni kuchelewa kuamka kwa nguvu. Kuchelewa kuamka kwa nguvu ni moja ya changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikutana nayo. Wakati mwili unachelewa kuamka, inaonyesha kwamba metabolism iko chini, na mara nyingi wazee metabolism yao inakuwa chini. Ni moja ya changamoto kubwa au ni moja ya dalili ambayo ukiona ndugu yangu, hakikisha unaanza kufuatilia. Na hii ni kwa nini? Na inatokana na uzee. Metabolism ikishakuwa chini, wewe unaweza kuwa unachelewa kuamka mara kwa mara. Lakini pia suluhisho lake ni lipi? Sasa hakikisha unakuwa na ratiba ya usingizi, lakini pia unakuwa na alamu yenye mwanga. Ni moja ya watu ambayo wengi wamekuwa wakitumia hii, inasaidia kuamsha. Kwa hiyo ukiona unachelewa kuamka, unaamka unajisikia ovyo, ndugu yangu, metabolism iko chini, hapo unaenda kwenye uzee. Sawa. Kwa hiyo msiwe mnatuuliza maswali mengi, jua kwamba unaenda kwenye uzee. Kwa hiyo kuamka asubuhi kwa kuchelewa, kuchelewa kuamka kwa nguvu ni moja ya dalili. Lakini namba 2 ni ngozi inakauka, inaonekana mzima zaidi ya umri. Ngozi yako inakauka kwa sababu ukizeeka huwa ina asili collagen, lakini pia na ngozi hupoteza elasticity moja kwa moja. Ndugu yangu, ni moja ya changamoto kubwa au ni moja ya dalili nyingine na ambayo sasa hii wengi tunafahamu kwamba unapokuwa mzee basi mwili wako unapoteza elasticity moja kwa moja na collagen inaweza inapungua. Sasa ikishapungua kwenye ngozi basi unaona ngozi pia inaanza kukauka. Inaanza kukauka na inaanza kufanyaje? Inaanza kama hivi. So, inakauka lakini pia inakuwa kama vile inajikunja. Ni moja ya dalili nyingine. Na usikia wanaume wanakuambia, huyo ni kijana. Huyo ni kijana saa ngapi? Uone kwamba ngozi yake imejikunja. Kwa hiyo kumbe ngozi yako kujikunja, lakini pia ngozi yako kukauka, basi unatambulika kwamba wewe ni kijana au ni mzee. Na namna ya suluhisho la hii, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Na hii inatokana ni hizi suluhisho nazotoa wewe kijana wa miaka 30, miaka 20 ndio unatakiwa ufuate. Tumia sana maji ya kutosha, maji ya kunywa. Asilimia 75 ya mwili wa binadamu ni maji. Wewe haunywi maji mpaka ukutane na Dr. Jimmy akuelekeze hapa unatakiwa kwa siku hakikisha lijai ndo unaanza kupambana. Dokta aliniambia ninywe lita 1.5, sijanywa mpaka uelekezwe. Ndugu yangu, hii sio mpaka uelekezwe. Hata shuleni tulikuwa tunafundishwa kunywa maji ya kutosha. Lakini namba 2, tumia vyakula na matunda yenye vitamini C na E. Matunda ambayo nimeshaelezea kwenye clip ambazo zimepita, kama hujaona fuatilia ili uweze kufahamu. Lakini pia dalili namba 3 ni kupoteza nguvu. Kupoteza nguvu. Mwanzoni uliweza kukimbia, mwanzoni uliweza kuvuta, mwanzoni uliweza kupigana, mwanzoni uliweza kubeba vitu vizito, lakini baadaye unaona nguvu inaenda inapungua. Hii mwili huwa unaanza kupoteza energy ya kutosha, kwa hiyo unakuta haupati, mwili unaanza kupoteza nguvu. Sawa. Kwa hiyo hapa unakuwa hauna energy ya kutosha. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo ukiona basi jua kwamba unaelekea kwenye uzee moja kwa moja. Lakini pia hapa suluhisho ni lipi? Protini. Protini, mayai, nyama.
Maziwa, mayai ya kienyeji. Yaani tunachokiongelea hapa ni mayai ya kienyeji. Kula mayai ya kienyeji yatakusaidia sana. Lakini pia hakikisha mazoezi asubuhi. Nimeshasema kama huwezi amka asubuhi, jinyooshe. Jinyooshe, jitengeneze. Haya ndo mazoezi yenyewe. Fanya mazoezi ya Kegel, piga push up, up and down, zitakusaidia. Hii hapa huwa inaimarisha afya yako bila wewe kufahamu. Sawa. Sasa wengi hatufanyi mazoezi, vijana tuko hapa. Hizi dalili yani kitoa suluhisho na kulenga wewe ambaye ni kama mimi. Sijajua wewe ni mazoezi gani ambayo unafanya, niambie hapo chini kwenye comment. Lakini pia kupoteza kumbukumbu, tunasema kupoteza kumbukumbu kwa sababu ya focus. Kwa hiyo brain function huwa inaanza kupungua. Sasa brain function ikianza kupungua, basi jua ukizeeka brain function, ubongo kuweza kufanya kazi, unakuta mtu anaanza kusahau mara kwa mara. Ni moja ya changamoto ambayo ukiona unakuta mtu anashikilia simu hapa, simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Anaanza kuhangaika, kumbe simu anayo. Lakini kuna mwingine ameshikilia vitu kama hivi, anauliza, jamani, ndizi hamjaziona hapa? Ulishaona hicho kitu kinakutokea? Au mama yako au baba yako, ndizi mmeziona hapa? Zilikuwepo hapa, kumbe ziko wapi? Mkononi. Sawa, kwa sababu brain haifunction vizuri. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo ndo moja ya kitu ambacho ukikiona basi jua kwamba mzee umri umeanza kwenda. Mabadiliko ya nywele. Mabadiliko tunaita busara zinaanza kupanda, unaanza kuwa na mvi, sawa? Nywele zinaanza kushuka, kung'aa unaanza kupungua, zinaanza kuwa nyeupe taratibu, sawa? Ukiona hizo ndugu yangu, basi jua kwamba tayari umeanza kwenda kwenye uzee, ambayo sasa hii wengi tumekuwa tukifanyaje? Tukifahamu. Wengi tumekuwa tukifahamu kabisa nywele zinapungua busara. Ingawa sasa hivi kuna wazee wengine wanazeeka hawana busara, ingawa tuwaheshimu hivyo hivyo kwa sababu mishale aliyoruka ni mingi. Lakini pia tunasema mazungumzo ya hisia, mood swing, sawa? Homoni hubadilika, stress huongezeka, sawa? Stress huongezeka kwa wazee. Ukikutana na wazee waliostaafu wana stress kali, sawa? Stress zimeweza kuongezeka, homoni pia zimeweza kubadilika, ambayo tunasema mazungumzo ya hisia, ambayo tunasema ni mood swing, anakuwa anabadilika mara kwa mara, anaweza kawa na huzuni, anaweza kawa na furaha, sawa, inatokana na homoni. Ndio maana hata wamama ambao wanaelekea menopause, wamama wanaoelekea kufunga siku zao, kukoma kwa siku zao, unakuta anakuwa na hasira, nakuwa mtu wa ovyo, sawa. Hii inatokana nini? Hiyo ni dalili nyingine ya uzee. Lakini pia kuvurugika kwa usingizi, insomnia, moja kwa moja usingizi, sawa, kwa sababu huyu mtu halali mapema, sababu ya homoni, sababu ya stresi. Naona anakuwepo tu, ukimkuta unakuta yupo tu amejilegeza. Ni moja ya dalili kubwa sana ambayo ukiona kwamba ndugu yangu, basi hapo unaelekea uzeeni. Sawa, hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba unaelekea uzeeni. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na changamoto ya usingizi, sawa, hakikisha unakuwa na ratiba ya kulala. Wengi hatuna ratiba ya kulala. Ukizoea kulala saa 9, mwili wako lazima ukifika saa 9 unalala, utahisi usingizi kwa sababu mwili unaucondition mwenyewe, yani mwili unakufuata wewe. Ukizoea kulala saa 2, ukifika saa 2 utahisi usingizi. Ni kwa nini utahisi usingizi? Kwa sababu mwili wako umesha condition namna hiyo. Sawa. Lakini pia ondoa skrini kabla ya kulala, usiangalie skrini simu au skrini kompyuta kabla ya kulala. Lakini pia mwanga unaotumia unakuasili, unaotumia mwanga wa blue hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha hivyo vitu vyote. Ndugu yangu, kuzijua dalili hizi mapema ni muhimu ili kulinda afya yako na kuzeeka kwa mwili unaofaa. Sawa, wengi tunazeeka kwa mwili ambao haufai. Kwa tips zaidi, basi usisahau kusubscribe channel yetu na ubonyeza hakikisha una subscribe ili uwe unapata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Usikose video zetu ambazo tumekuwa tukizituma mpya kila siku. Zimekuwa ni tips muhimu ambazo zimekuwa zikisaidia watu kuondokana na changamoto za kiafya. Kama una changamoto yote ile, basi tuulize. Una Una jambo ambalo linakusumbua, jambo linalokufanya ukose usingizi, jambo linalokuumiza, basi WS Herbal Clinic ni zaidi ya suluhisho. Tumekuwa tukisaidia watu wengi kuondokana na changamoto hizo. Basi karibu na Mungu apate kukubariki.